Naam, katika sehemu ya Vijimambo mimi hapa ni VMM. Nilikuwa natafakari kuhusu tabia moja ambayo ni tabia chwara Ijumaa ya leo. Tabia ipi hiyo? Kuna eneo la kule Chepalungu Bomet, kuna kisa kimoja kilitokea ambapo ningependa tuweze kusemezana mpendwa msikilizaji, ambapo kuna kikao cha wazee ambacho kilichemkia jamaa mmoja. Kisa na maana, huyu jamaa ni mtu ambaye ameoa, lakini la ajabu ni kwamba yeye anaacha mke wake nyumbani, mke ashughulikie mambo ya nyumbani, anaenda anashinda na mama mkwe. Yaani heshima itadumu. Unajua kitambo tulikuwa naambiwa mama mkwe kwanza, kwamba kuna mtu anastahili kupewa heshima, unakaa kumuogopa ogopa hivi, yani heshima kiasi ya kumuogopa ogopa hivi, umfikifiki karibu, umsalimi salimie ovyo ovyo. Ni mama mkwe. Sasa ndio huyu mwingine hapa anaenda anashinda kwa mama mkwe. Mama, unajua hata nilisikia kwa siasa, rais amefanya, mama mkwe, heshima itadumu kweli? Tabia gani hiyo? Yaani jamaa unaacha umeoa, unaacha mke nyumbani, unaenda unashinda na mama mkwe. Tabia gani hiyo? Unajua mama mkwe hawezi kukwambia kijana rudi kwako, hata kufukuza. Lakini surely si ukae kwako, kaa na mke wako, si mbond, mtulie pamoja na mke na familia yako. Hai, hiyo ni tabia chwara. Kama ni wewe, wacha mama mkwe apate heshima yake. Nawe pia iwapo utampa heshima yake, nawe pia utapata heshima yako. Lakini wakati unafika mahali kila dakika uko hapo, unapitia jikoni, ndio wewe ndio unafunga ng'ombe pale, wewe ndio ndio ni vizuri kuwasaidia, lakini hapana, si kila dakika uko pale, itaharibu heshima, au sio? Haya, kwenye Vijimambo sema asubuhi ya leo kwamba tabia chwara achana nayo. VMM kipenda Victor Mandala. Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click na subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akubariki zaidi. VMM, achana na tabia mbaya. Mazoea ni mbaya, itakuharibia heshima bana. Au sio? Haya, bye bye, God bless you. Subscribe, click notification bell, weka comment yako hapa. God bless you.